Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa Yanga kwamba klabu kubwa kama Yanga inahitaji iongozwe ikiwa na misimamo mizuri. Klabu ya Yanga haihitaji kujengwa kwa sababu klabu ya Yanga imesajili maprofessional players wengi ambao wanahitaji waingie kwenye mfumo kwa muda mfupi, alafu then klabu iweze kufanya vizuri. Tunapozungumzia ishu ya kujenga klabu ni pale mtu unavyojenga klabu kwa kutumia wachezaji ambao age yao ni ndogo, lakini pia hawana uzoefu, lakini pia hawana experience yoyote ile. Hapo ndo unajenga klabu. Lakini kwa klabu kama Yanga inahitaji tu utayari wa kocha husika kwamba anaijenga vipi klabu, sio anaijenga vipi klabu, anatafuta mifumo gani ambayo combination nzuri ambayo itakayowezesha klabu kuweza kufanyeje kufanya vizuri. Sasa kocha wetu Cedric Kaze amekosa kitu kimoja, ana pressure. Ana pressure ya mashabiki, ana pressure ya viongozi, ana pressure na timu, anashindwa kupanga timu vizuri, anashindwa kufanya sabu zinazoeleweka kwa sababu ana pressure. Sasa tusipanic. Hii ni klabu yetu, tunaipenda wenyewe, wacha tuipende kwa sababu ndo klabu ambayo inatupa furaha muda mwingine, lakini yanapotokea mabaya ni moja tu ya matokeo au ni moja ya mchezo. Kwa hiyo mimi kwa ujumla, I love you Yanga, naipenda sana timu yangu. To appreciate walichokifanya viongozi.